Hujambo mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Kilimo Kwanza, ambapo wiki hii tutaangazia kuhusiana na mchango wa taasisi za kifedha nchini katika kuleta tija kwenye sekta hii ya kilimo, mifugo lakini pia uvuvi. Ungana nami mtangazaji wako Scholastica Mazula na mtayarishaji wa kipindi hiki John Lweja, wakati director wa kipindi ni Omar Juma, unaweza ukamuita OJ. Ungana nasi mkulima mwenzangu hadi tamati. Mtazamaji, taasisi za kifedha zimekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi, ikiwemo kuhifadhi fedha na amana, lakini pia kuhimiza uwekezaji, akiba na uwekezaji, kuwezesha miamala salama, kutoa mikopo, kufadhili miradi ya maendeleo, kudumisha uthabiti wa kifedha, lakini pia kusaidia ukuaji wa uchumi na nyingine kadhaa wa kadha. Nchini Tanzania kuna aina tofauti tofauti za taasisi za kifedha. Miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na benki. Leo mtazamaji, katika kipindi cha Kilimo Kwanza tumeanza kwa kuangalia mchango wa benki ya CRDB kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na hapa safari yetu inatukutanisha na ndugu Maregesi Shaaban ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha kilimo biashara cha benki hii, na hapa anaanza kutuambia kuhusiana na safari ya benki hii katika kilimo.
Safari ya benki ya CRDB kwenye kusapoti sekta ya kilimo ni mzizi hasa wa benki yenyewe. Ukifuatilia historia ya benki, benki hii imeanza kabla ya uhuru na ilianza kama Land Bank. Kwa msingi hasa wa benki hii na kilimo ni ardhi yenyewe. Na baada ya kuanza na Land Bank miaka ya 1947 ikabadilika kuwa TRDB kwa maana ya Tanganyika Rural Development Bank. Ukiangalia kipindi hicho bado uhuru haujapatikana, lakini ishaangalia maendeleo ya uwekezaji kwa wananchi wengi walioko vijijini. Na ilivyotoka kuwa TRDB ikawa transformed kwenda kuwa Cooperative and Rural Development Bank, kwa maana ya benki ya ushirika na maendeleo vijijini. Na baada ya kuwa imefanya kazi kwa kipindi fulani, ikabadilisha mwelekeo na kuwa benki ya biashara kwa maana ya CRDB 1996 Limited. Lakini msingi wake hasa ukiangalia ni ushirika ulikuwa bado ni sehemu muhimu na hasa support ya sekta ya kilimo yenyewe. Na baada ya 1990, CRDB 1996 Limited ikaja kuwa CRDB Bank PLC, ambapo sasa ni benki kama zilivyo benki nyingine za biashara, lakini ambayo kimsingi bado ina support sekta ya kilimo kwa mawanda mapana, kwa maana ya kuwawezesha wawekezaji wote wanaozalisha mazao, lakini pia wafugaji, bila kusahau wavuvi na wale wadau walioko kwenye mnyororo wa thamani wanaotoa huduma kwenye sekta yenyewe, wanaoleta pembejeo, wanaoleta mbolea, wanaosafirisha mazao. Lakini bila kusahau msingi mkuu wa uchumi wa nchi ni viwanda. Tuna support pia viwanda ambavyo vina chakata mazao ya kilimo, kwa maana ukiongelea viwanda hapa nchini, zaidi ya 80% ya viwanda hivyo vinategemea kupata malighafi kutoka kwenye sekta ya kilimo. Na benki hii ni benki ambayo inaongoza kwa upande wa rasilimali. Ukiangalia mizania ya benki inafikia thamani ya trilioni 14 sasa hivi. Na kwa upande wa mikopo, benki pia inaongoza kwa taasisi zote za fedha nchini kwa utoaji wa mikopo. Tumetoa mikopo inayofikia trilioni 8.8 sasa hivi. Na katika hiyo mikopo ipo sehemu kubwa ya mikopo ambayo inaenda kwenye sekta ya kilimo, ambayo mpaka mwezi huu unavyokaribia kumalizika tumeshatoa mikopo inayofikia trilioni 1.6.
Na ukiangalia CRDB kama benki inayosapoti sekta ya kilimo, kwa maana ya kilimo, mifugo, uvuvi, biashara na viwanda, ni benki ambayo inaongoza kwa utoaji wa mikopo ambayo imeenda moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, bila kusahau biashara zinazohusiana na mazao ya kilimo, pia viwanda. Kiasi tulichotoa hicho cha trilioni 1.6 ni sawa na asilimia 43 ya mikopo yote ambayo inatolewa na taasisi zote za fedha kwenye sekta ya kilimo. Kwa CRDB ni benki kiongozi na imekuwa mstari wa mbele katika kutoa mikopo na kuchagiza maendeleo na kuweza kuweka mizania ambayo ni himilivu kwa maana ya ajira kupitia sekta za kilimo, mifugo, viwanda na biashara zinazoendana na mazao ya kilimo. Kwa hiyo ni muhimili ambao uko vizuri. Tukiangalia upande wa uvuvi kwa mfano, tunashirikiana na Wizara ya Uchumi wa Bluu upande wa visiwa vyetu vya Zanzibar. Na kwa upande wa uchumi wa bluu, benki imeweza kutenga fedha inayofikia shilingi bilioni 60 kuwapa wavuvi na wawekezaji kwenye uchumi wa bluu nyenzo ambazo ni madhubuti kwa ajili ya uvuvi, lakini pia kuna swala zima la kilimo cha majongo bahari, lakini pia kuna kilimo cha mwani ambacho sehemu kubwa kinahusisha akina mama kwenye kilimo cha mwani. Na kwa Zanzibar unavyoiona kuna utalii, na utalii wa Zanzibar unahusisha pia wageni wetu kuzunguka kisiwa kwa urahisi kutoka kisiwa kimoja hadi kingine kupitia njia ya usafirishaji wa maji. Kwa hiyo tumetoa pia boti kwa ajili ya kuchagiza uwekezaji kwenye utalii, hasa kwa watalii ambao wanataka kuiona Zanzibar na kuona mandhari ya Zanzibar kupitia visiwa vyake.
Nchi ya Tanzania, mtazamaji, ina ardhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Katika eneo hilo ni hekta milioni 44 ambazo zinafaa kwenye uzalishaji, lakini ni asilimia 23 tu ambayo mpaka sasa inatumika kwenye kilimo. Mbali na hayo, mtazamaji, Tanzania ni nchi ambayo inaongoza kwa mifugo Afrika Mashariki, ambapo mpaka sasa ina ng'ombe milioni 37.9, mbuzi milioni 27.6, kondoo milioni 9.4, huku milioni 103.1 na nguruwe milioni 3.9. Lakini sekta ya kilimo imekuwa ikichangia kwa asilimia 26.5 tu ya pato la taifa, huku sekta ya mifugo ikichangia asilimia 6.7. Swali la kujiuliza, je, ni mchango gani benki ya CRDB inautoa katika kusaidia kuongeza tija kwenye sekta hizi?
Kwa upande wa mifugo, benki imeingia mkataba na Chama cha Wafugaji Tanzania, na kupitia Chama cha Wafugaji Tanzania tumeweza kurahisisha uwezo wa wao kupata mikopo kwa ajili ya kufuga kisasa, kuweza kununua mifugo lakini pia kuinenepesha ili waweze kuuza kwa tija ambayo ni kubwa zaidi. Na kwenye mifugo tunaangalia pia swala zima la kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji, kwa maana maeneo yote ambayo yako reserved kwa ajili ya kilimo ya mifugo yanatakiwa yawe tofauti na maeneo ambayo yanafanya kilimo cha kawaida cha chakula. Lakini maeneo ambayo yanahusika na mambo ya ufugaji pia yana eneo maalum kwa ajili ya malisho. Sasa tumetokana na ule utaratibu wa zamani wa kulisha mifugo kwa kuitembeza, kuokoteza nyasi zilizojiotea zenyewe. Na kwa kushirikiana na wizara tumeweza kuwaelewesha wafugaji kwamba sasa hata chakula cha mifugo kinatakiwa kizalishwe. Kwa ndani ya ufugaji kuna kilimo cha na utengenezaji, uchakataji wa chakula cha mifugo. Na kwa kufanya hivyo tumeweza kwa kiasi fulani kuwainua sasa wafugaji kupata mikopo rasmi na kuweza kupata elimu ya namna ya ufugaji bora, lakini kubwa zaidi kuweza kuwawekea mizania nzuri ya kuzalisha chakula chao na hivyo kupunguza migogoro inayotokana na swala zima la ufugaji na kilimo. Na ukiangalia msimamo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anaangalia sana amani kwa wananchi, lakini pia amani kwa jamii. Na ukiangalia maeneo mengi yalikuwa na migogoro, wafugaji wameingilia Maeneo ya uzalishaji kwenye kilimo na kadhalika. Sasa kutokana na uwezeshaji huu, tunaamini maeneo ya ufugaji yatakuwa na rasilimali zote zinazotakiwa. Nimeongelea chakula, lakini pia kuna swala la maji. Ukiangalia bajeti ambazo zimepitishwa na serikali, bunge la bajeti linaendelea, lakini bajeti ambazo zimepitishwa na serikali sasa hivi, miundombinu ya masuala mazima ya umwagiliaji imepewa kipaumbele sana kwenye wizara zote mbili, Wizara ya Kilimo lakini pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sasa tunaona mwelekeo ni mzuri. Maji ya mvua mwanzo yalikuwa yakinyesha na yanapotea tu. Sasa hivi tunaambiwa kuna mabwawa yatachimbwa kwa ajili ya kureserve yale maji yaweze kutumika kwenye uzalishaji. Kwa kutakuwa na maeneo maalum kwa ajili ya kunywesha mifugo, kutakuwa na maeneo maalum kwa ajili ya umwagiliaji wa mashamba, na hii ndo Tanzania tunayoitaka kwa sasa. Na kama benki tumejipanga vizuri kuhakikisha mfugaji anakuwa na furaha kwenye uwekezaji kama alivyo mkulima kwenye kilimo cha mazao anayofanyia. Lakini ukija kwenye sekta sasa ya kilimo, kwa maana ya Wizara ya Kilimo, benki imejipambanua vizuri zaidi, inatoa mikopo kwa maana ya uwezeshaji kwa wawekezaji wenye sekta zote za mazao ambayo wanawekeza, kuanzia wale wanaozalisha mashambani, lakini kuna wale wafanyabiashara ambao wanasubiri mavuno yakinapofikia wananunua mazao kwa kuyaongezea thamani na kuyauza. Kwa hiyo hawa commodity traders pia tunawapa mitaji na wanapata mitaji ambayo wanaweza kuaccumulate zile bidhaa kwa wingi na kuziprocess na kuweza kuuza kwenye masoko ya ndani, lakini pia nje ya nchi.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania ina jumla ya watu milioni 61,741,120. Kati yao wanaume ni milioni 30,053,130 na wanawake ni milioni 31,687,990. Kwa kiwango kikubwa wanawake wamekuwa wakijihusisha na kilimo, huku mwitikio wa vijana ukiwa bado ni mdogo. Na hili tunalisisitiza sana kupitia kipindi cha Kilimo Kwanza. Je, ni juhudi gani sasa katika eneo hilo benki ya CRDB inafanya katika kusaidia makundi haya maalum?
Na kwa upande wa uwezeshaji wa vijana na makundi maalum kama kina mama, benki ya CRDB imebuni mkakati mzuri sana kwenye swala hilo. Kwanza tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kama nilivyosema pia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha vijana wanapata elimu ya namna gani ya kuweza kufanya biashara kwa tija, lakini pia elimu ya namna ya kusimamia miradi yao, elimu ya namna ya kuweza kuweka succession plan kwenye miradi yao, ili inapotokea mwekezaji mkuu akipata aidha ameumwa au amefariki, biashara zisiweze kutetereka. Huko nyuma tumeona baadhi ya miradi mtu anaanzisha, ana familia au ana wafanyakazi, lakini anakuwa yeye ndo anajua kila kitu, wapi anunue mzigo, wapi akauze, bei gani ananunulia, anaandaaje, kiasi kwamba yule mtu akipotea, labda anaumwa au bahati mbaya amefariki, miradi mingi tumeona ikiwa inatetereka. Sasa benki imefanya nini? Benki ya CRDB kupitia kampuni yake tanzu ya CRDB Bank Foundation imeweka mazingira wezeshi kwa vijana wenye ndoto za uwekezaji ambao wanakosa mitaji tu kwa sababu hawana uzoefu na kunyimwa fursa za kuweza kupata mikopo. Sasa hivi benki imekuja kwa utaratibu tofauti. Vijana hawa wanapata fursa ya kupata mafunzo kwa maana ya kupata ile financial literacy training, na mafunzo haya yamewawezesha kutambua sasa fursa zilizoko nchini na kwenye sekta ambazo wanataka kuwezesha, lakini namna bora ya kutumia mkopo na kurejesha bila kuwa na tatizo lolote. Hali hii imeweza kutujengea hamasa kwa jamii na tumeona mwitikio ni mkubwa sana, na mpaka sasa benki imeshafundisha zaidi ya vijana na kina mama wanaozidi 500,000 na imeshaanza kutoa mikopo ya awali ya kuanzisha biashara ambazo ni mpya kabisa, kwa maana ya startup. Miaka ya nyuma na mabenki yaliyo mengi bado zile startup business wanaziona kama hazikopesheki. Sisi sasa tumekuja tofauti, tunazijengea uwezo, tunatoa mafunzo na tunawapa mitaji ya kuanzishia biashara zao. Na programu hii inaitwa Imbeju. Imbeju ni jina la Kibantu ambalo asili yake naweza kuita mbegu. Na mbegu ni kama seed capital, mtaji wa kuanzia kwenye biashara yoyote kwa mtu mwenye maono ya kuwekeza ili aweze kuamka na kuanza kuwa mjasiriamali ambaye amekamilika, kwa maana hana shida ya kupata mtaji, hana shida ya uelewa, hana shida ya kuunganishwa na masoko, sababu benki ya CRDB haishii tu kwenye kutoa mikopo na kumwacha mteja wake akiwa anahangaika kutafuta masoko. Tunachokifanya baada ya kuwa tumekuwezesha, tunaangalia wale wadau ambao wanaungana na wewe kwenye mnyororo wa thamani. Nani ananunua mazao yako? Awe ni mnunuzi wa ndani au wa nje. Sasa hii imeweza kusababisha benki imekuwa na minyororo ya thamani ambayo ni madhubuti, ili yenye muunganiko kuanzia uzalishaji wa awali mpaka ule wakati na mpaka ile huduma ya bidhaa inapomfikia mlaji wa mwisho.
Vigezo vya mikopo mathalan dhamana na riba wakati mwingine vimekuwa vinamwogopesha mkulima hususan kijana kujitokeza na kuomba mkopo, lakini benki ya CRDB imetengeneza mfumo wezeshi ambao unasaidia vijana kupata mkopo nafuu. Huyu hapa tena Bwana Maregesi Shaban.
Kimsingi benki ya CRDB inaangalia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa ujumla wake, tukiamini yuko mwekezaji ambaye ni mdogo mdogo, anahitaji mtaji mdogo tu kati ya shilingi 1 mpaka milioni 50. Huyu tunamuita anayechipukia mdogo mdogo, micro borrower, au kwa maana ya mkopaji ambaye bado ni chipukizi na mtaji wake si mkubwa sana. Lakini kuna kundi la kati ambalo ni la wale wawekezaji wakubwa kidogo, wameshatoka kwenye ile level ya kuchipukia, sasa wanaongeza ukubwa wa uwekezaji na mikopo yao tumeigawa kuanzia milioni 50 au zaidi mpaka bilioni 5. Hawa tunawaita Agri MSMEs, kwa maana ya wawekezaji wale wakati na wale wanaochipukia kuwa wakubwa. Kwa kuanzia milioni 51 mpaka bilioni 5, huyu tunamuita mwekezaji wa kati kulingana na tafsiri ambayo benki ya CRDB imejiwekea. Na kuna mwekezaji ambaye anazidi bilioni 5 kwenda kwa kiasi ambacho mahitaji ya mradi wake yanahitaji. Huyu tunamuita mwekezaji mkubwa. Na benki ya CRDB ina kitengo mahususi kwa ajili ya uwekezaji na usaidizi na uwezeshaji wa wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mawanda yote mapana. Na hii unit inaitwa kitengo cha kilimo biashara au agribusiness unit kwa lugha za wenzetu. Hiki kitengo cha kilimo biashara kinawakusanya wawekezaji wote kwa level zao, wale wadogo kabisa, lakini wale wakati na wale wakubwa. Sasa hiki kitengo kwa sababu kiko mahususi kwa ajili ya kusaidia hizi sekta muhimu, ni kitengo ambacho kiko na unit moja inaangalia muunganiko wa wateja kuanzia chini, kati na juu. Kwa maana tunawaunganisha sasa kwenye ule mnyororo wa thamani kwa kuhakikisha kwanza wanapata huduma zote stahiki ili waweze kuzalisha kwa tija inayotakiwa, lakini pia kwa gharama ambazo ni himilivu. Umeniuliza swala la riba. Riba zetu zipo ambazo ni riba za kuwainua hasa wale wakulima wadogo wadogo. Nimeongelea CRDB Bank Foundation. Kwa maana CRDB Bank Foundation tunaamini vijana na kina mama wengi ndio wametoka shuleni, wengine hata shuleni hawajaenda, lakini wameshaanza biashara, wanahitaji kuinuliwa ili waweze kuwekeza kwa ukubwa zaidi. Hawa bado mikopo yao tunatoa kwa single digit, mikopo ambayo riba yake haizidi 9%. Na tunawahamasisha sana wawe kwenye vikundi, na kwa kuwa kwenye vikundi maana yake hata mafunzo yanawafikia kwa urahisi.
Kwa maana unawaita wanakikundi, wanapata shule, wanapata uwezeshaji. Lakini kikubwa zaidi kwa benki ya CRDB inachoangalia upande wa vikundi ni kwamba kila kikundi kinakuwa na uongozi. Kwa hiyo viongozi na wanachama wao wanasimamiana wao kwa wao kuhakikisha wakati kikundi kinaleta maombi ya mkopo, kinaleta kwa ujumla wao kama kikundi, lakini kila mwanachama anakuwa na account CRDB ili mkopo wake kuhusu biashara yake unawekwa kwenye kila mwanachama kwenye akaunti yake. Kwa hiyo hii imetusaidia usimamizi wa wateja wenyewe, lakini pia ufuatiliaji wa huduma za mafunzo, lakini ufuatiliaji wa biashara inavyokwenda, mienendo ya biashara. Na hii imekuwa ni modo ambayo inatusaidia sana hata kuwaunganisha na wale wanunuzi wa bidhaa zao, kwa sababu sasa hivi tunaona matokeo chanya kwamba wanaweza kukusanya bidhaa zao pamoja, na katika kukusanya pamoja manake mzigo unakuwa wa kutosha. Hata ukimleta mnunuzi anajua sasa nikifika CRDB nataka aina fulani ya bidhaa nitaipata kwa wingi unaotakiwa. Na tumeona sasa wawekezaji hawa ambao tunawaita wadogo wanaanza kukua na kuanza kuwa wale wakati, na wengine wana move kutoka kuwa wakati kwenda kuwa wawekezaji wakubwa.
Mtazamaji, ili sekta ya kilimo iweze kuendelea kukua, inapaswa kuendelea kuongeza uwezeshaji. Lakini uwezeshaji huu unapaswa kuwa na manufaa kwa upande wa mwezeshaji na mnufaika pia wa uwezeshwaji huo. Katika kipindi hiki cha miaka 5, benki ya CRDB imekuwa ikiongeza uwezeshaji kupitia mikopo mwaka hadi mwaka na imebuni pia mfumo ambao ni rafiki kwa wanufaika. Hapa ndugu Maregesi anaeleza zaidi.
Benki ya CRDB imekuza uwezeshaji kwenye kilimo kwa kiwango ambacho tunaona matokeo ni mazuri zaidi. Miaka ya nyuma kiwango ambacho tulikuwa tunatoa kwenye mikopo kwa ujumla wake ilikuwa kama bilioni 350, lakini mwaka uliofuatia tukaongeza ikawa bilioni 510. Kutoka 510 tukaja bilioni 750. Kutoka 750 mwaka juzi tukaja na bilioni 810. Mwaka jana tumefunga mwaka Disemba na trilioni 1.41. Sasa hivi tunavyoongea mikopo yetu inaendelea kuongezeka kwa ustawi ambao ni mzuri sana. Tuna trilioni 1.61. Ukiona ukuaji huu kutoka bilioni 350 au kutoka mwaka jana ambapo tumefunga na trilioni 1.41 na sasa tuna trilioni 1.6, inakuambia kabisa kwa kufikia tu nusu ya mwaka au kufika Disemba ya mwaka huu ambao tunaongelea, hesabu zinaenda vizuri na zinaenda na matarajio ya benki na wananchi kule wananufaika, kwa sababu ingekuwa ni tofauti tungeona aidha tunabaki pale pale au pesi ya kuongezeka kwa uwezeshaji ingekuwa ni ndogo ndogo, asilimia 5, 10, 5, 10, lakini tunaenda kwa uwezeshaji ambao sasa umekuwa na mawanda mapana zaidi. Na nini tunafanya kuweza kurahisisha uwezeshaji? Benki inabuni namna ya utoaji wa huduma za wateja. Zamani ilikuwa tunakopesha kulingana na taratibu zilizokuwa ziko kwenye maandiko ya utoaji wa mikopo, kwamba mkopo ili utoke lazima iwepo dhamana ambayo ni rasmi, lazima mtu awe na uzoefu wa miaka 3 au zaidi. Lakini sasa hivi tumeangalia kwa kufikiria nje ya box kwamba huyu mteja ana kitu cha thamani ambacho tukimwezesha kitaleta tija zaidi, kitaongeza pato la taifa, kitaongeza ajira. Nini tufanye? Tukawa tuna uthubutu wa kuangalia namna ya kuboresha utoaji wa mikopo bila kuhatarisha mikopo ile isije ikawa chechefu na isilipike. Kwanza tukaona kuna umuhimu wa kutambua pia zile dhamana ambazo sio rasmi. Ukiangalia wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi wetu, wengi wanazo rasilimali. Ana nyumba au baadhi yao wana mashamba, lakini yale mashamba hayana hati rasmi. Lakini ni shamba ambalo unaweza kulitambua kupitia mipaka yake. Kaskazini amepakana na nani, kusini amepakana na nani, mashariki yuko na nani, magharibi yuko na nani. Kwa hiyo tukaleta wazo la kutambua mali zisizo rasmi Kama dhamana ya mikopo. Na bahati nzuri uongozi wa benki ya CRDB ni uongozi ambao ni madhubuti na ni sikivu. Tulikubaliwa kuweza kutumia dhamana ambazo sio rasmi kama dhamana za mikopo. Sasa hivi imetusaidia, ukienda kwa wakulima, zile nyumba zao ambazo ziko vijijini, lakini zile mashamba yao ambayo yako vijijini ambayo sio rasmi, tunayatambua kwa kuyawezesha kutoa mikopo kwa hati maalum inayojulikana kama Deed of Security Arrangement. Hii hati ya Deed of Security Arrangement inatambua mali isiyo rasmi kwa kutambua mipaka na inakubalika kwa mamlaka za serikali kama dhamana.
So dakta, mtazamaji, teknolojia katika kilimo imerahisisha sana mambo mengi ikiwemo kuzalisha vifaa vya kisasa, kuboresha miundombinu na kurahisisha uzalishaji. Katika mifumo ya kibenki, teknolojia pia imerahisisha mambo mengi, na hapa ndugu Maregesi anaeleza kwa kina zaidi mifumo ya kidijitali inayotumika na benki na kwa namna gani inamsaidia huyu mkulima.
CRDB wakala ni huduma ambayo mfanyabiashara wa kawaida, mwenye duka, mwenye huduma yeyote ile ya kijamii anawezeshwa kuwa na kifaa maalum kinaitwa point of sale ambacho kinaweza kupokea huduma na kutoa huduma za kupokea pesa au kulipa au kufungua akaunti kule kule ambako mteja wetu yupo. Sasa hawa mawakala tunawasajili, tunawapa vifaa ambavyo wanasaidia sasa kutoa huduma za kibenki nje ya benki. Na ukiangalia mtazamo wa sekta nzima ya mabenki, teknolojia ni muhimu sana kuwafikia wateja kule waliko. Sasa mbali na CRDB wakala ambapo tuna mawakala zaidi ya 28,000 sasa hivi nchini kote, tuna huduma moja rafiki zaidi inaitwa sim banking. Kila mteja anapofungua akaunti ya benki, tunaunganisha akaunti yake na mifumo yake iliyoko kwenye simu.
Mbali na kufanya uwekezaji kwenye kilimo, benki ya CRDB imesaidia pia katika uwekezaji kwenye sekta nyinginezo ikiwemo miradi ya kimkakati, miundombinu, na imekuwa ikiendelea kushirikiana na serikali ili kuhakikisha nchi inapata maendeleo.
Kutokana na maono mapana ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali iko mbioni kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika, na ni wazo ambalo sisi kama benki ya CRDB tunaona litaleta tija kubwa zaidi ya kuweza kuwafikia wakulima, wafugaji na wawekezaji kwenye mnyororo mzima wa kilimo, mifugo na ufugaji, kwa maana ya pia uvuvi, kirahisi zaidi, na italeta tija. Na kwa upande wa pili, benki imekuwa na support kubwa kwenye upande wa uwekezaji wa miradi ya kimkakati. Benki hii imeshirikiana na wadau mbalimbali kuwezesha wakandarasi ambao wanajenga miradi ya kimkakati. Kwa kutaja michache, naweza kutaja mradi wa Julius Nyerere, huu mradi wa uzalishaji wa umeme wa maji utakaotoa megawatt 2115. Benki ya CRDB imeparticipate vizuri, lakini pia tumewawezesha wakandarasi wanaojenga reli ya kisasa ya SGR ambayo sasa inaendelea kutoka Dar es Salaam, imeshafika Dodoma na imetoka Dodoma inaelekea Tabora na baadaye Mwanza na kwenda pia Kigoma. Benki ya CRDB iko bega kwa bega kuwawezesha kandarasi ili miundombinu ya usafirishaji iweze kuwa vizuri. Lakini benki yetu pia imekuwa ikiwezesha wajenzi wa miundombinu mbalimbali. Barabara sasa zinayasomeka mkoa hadi mkoa, wilaya hadi wilaya. Kwa hiyo uzalishaji umekuwa rahisi hata mashambani kwa kutoa malighafi mashambani, lakini pia mali zinazozalishwa viwandani kwenda sokoni. Na benki hii itaendelea kushirikiana na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuhakikisha tunatoa uwezeshaji ambao utaleta chachu kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla na kuongeza pato la taifa, kuongeza ajira, lakini pia tunajiandaa kama nchi kujitosheleza kwa chakula, lakini pia kuwalisha wenzetu kule nje. Na mwisho kabisa nitoe wito kwa Watanzania, lakini pia nitoe wito kwa wawekezaji walioko nje ya Tanzania. Mheshimiwa Rais amefungua mipaka. Na Mheshimiwa Rais amefungua mipaka, tusiangalie kwa upande mmoja tu kwamba watu wa nje waje kuwekeza Tanzania.
Na sisi Watanzania tuwe na uthubutu wa kwenda nje. Na CRDB imeonyesha mfano. Tumeanza kwenda Burundi na mwaka huu tumekwenda DRC Congo. Kutokana na fursa zilivyo pana duniani, benki hii itakuwa benki miongoni mwa benki za kimataifa, na ninatoa wito kwa taasisi zingine ziangalie fursa kwa kuwapokea wawekezaji wanaokuja ndani, tuwawezeshe mitaji vizuri, lakini na sisi tuangalie kule nje kuna nini. Tutoe uwekezaji wetu ndani ya mipaka, twende nje na sisi tuweze kupata fursa zilizoko ndani ya maeneo yetu duniani. Na kwa kufanya hivyo, kutokana na sera madhubuti za kuvutia wawekezaji, tunaamini benki yetu ikishirikiana na wadau muhimu kwa sekta zote itaweza kusaidia maono mapana ya Mheshimiwa Rais yaweze kutimia na nchi yetu hiyo katika level ambayo sasa itakuwa ni mfano wa kuigwa duniani.
Mtazamaji, tunahitimisha safari yetu ya makao makuu ya benki ya CRDB ambako tulielekea huko kuangalia ni kwa namna gani sekta za kifedha zinatoa mchango wenye tija katika sekta hii ya kilimo. Nikushukuru sana na tukutane wiki ijayo ili uendelee kupata maarifa haya, ujuzi na taarifa mbalimbali kuhusiana na kilimo. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania, lakini pia Kilimo Kwanza TV. Unaweza ukatembelea YouTube channel yetu hiyo kama utakuwa umekosa kuangalia kipindi chochote ama hiki, unaweza ukakifuatilia huko. Tutumie pia ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627192872. Nikusihi sana uitumie namba hiyo kutuma ujumbe mfupi kama utakuwa na maswali, mchango, maoni kuhusiana na kipindi cha Kilimo Kwanza. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa TVE. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni mkulima mwenzako Scholastica Mazula. Kwa leo nasema asante.